NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tumetembelea kwenye manispaa ya Kigoma Ujiji, eneo la Kibirizi. Kama mnaona, hili ni eneo la soko ambalo lilifadhiliwa na wafadhili kutoka nje kwa ajili ya wananchi kuweza kupata huduma za soko. Lakini hili eneo unavyoliona ni eneo ambalo liko kwenye fukwe za Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika kama wote tulivyokwisha sikia limepanda zaidi ya mita 2 kutoka kwenye usawa wa awali uliokuwepo. Sasa hizi athari kama mnavyoziona ni moja ya athari za watu kutokuzingatia tathmini ya athari kwa mazingira miradi ya maendeleo inapofanyika. Tathmini ya athari kwa mazingira inapofanyika, kuna mambo ya msingi ambayo huwa baraza linazingatia. Na moja ya hayo ni pamoja na takwimu zinazoonyesha uhalisia wa mipaka ya ziwa katika miaka 50 hata 100 iliyopita. Yote hiyo ni kujaribu kumwongoza yule anayewekeza kwenye hiyo miradi ya kwamba usijenge hapa kwa sababu kuna siku baada ya miaka 20 30 ziwa litarudi mahali pake. Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa, Ziwa Rukwa, yote yana mipaka yake ya asili, ambayo hiyo mipaka kawaida huwa inapotea baada ya miaka kadhaa na baada ya miaka mingine huwa inarudi. Sasa matokeo ni kwamba kwa sababu kunakuwa na miaka kadhaa ambapo maji yanakuwa yamekauka, watu wanajisahau, wanajenga miundombinu mpaka kwenye eneo ambalo ndiyo asili ya ziwa lilipo. Kama unavyoona hapa, vyoo vimekwisha funikwa. Haya ni mahali ambapo mara nyingi uchafu wote unapotoka chooni, hapo tunaona kuna choo, lakini hapa tunaona kabisa shimo limefunikwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba uchafu huu sasa hivi unarudi tena ziwani, na haya maji unayoyaona ndipo ziwa lilipofikia sasa hivi. Hapa mahali hapawezi kutumika tena, hapawezi kutumika tena kwa sababu hakuna mtu anayeweza kukaa na biashara yake kwenye maji. Lakini baya zaidi ni kwamba hii miundombinu inayohusiana na maji taka tayari iko ndani ya ziwa. Haya maji taka ya kutoka hapa pembeni hapo, kuna watu wanachukua hayo maji wanakwenda kupikia. Matokeo yake ni kwamba wananchi wanapata maji yaliyo machafu, lakini vile vile tunapata hasara za kuwa na magonjwa ya milipuko ambayo inaleta athari kwa wananchi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.